Nipo na kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu mara baada ya kifo kilichotokea cha msaidizi wa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Mohamed Kibao. Kabla sijakupa alichokisema Mama Samia Suluhu Hassan, na kuomba uweze kusubscribe kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, ibonyeze na utakuwa wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu. Mapema leo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, viongozi na wafuasi wengine wa chama hicho pamoja na wananchi wengine waliweza kufika hospitali ya mkoa wa Kinondoni Mwananyamala kufuatia mwili wa aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa na msaidizi wa katibu mkuu Ali Mohamed Kibao ambaye aliripotiwa kutekwa juzi kukutwa hospitalini katika chumba cha kuhifadhi maiti ukiwa umeharibika. Taarifa iliyotolewa leo Septemba 8, 2024 kupitia ukurasa wa mtandao wa X zamani uliojulikana kama Twitter na meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob imesema mwili wa Kibao ulikutwa umetupwa jana alfajiri maeneo ya Ununio jirani na viwanja vya NSSF ukiwa na majeraha makubwa sehemu za usoni kiasi ndugu zake walipata tabu kuutambua kirahisi, kwa mujibu wa wenyeji wa Ununio ambao ni walima mchicha. Wanasema jana asubuhi walitoa taarifa kwa jeshi la polisi baada ya kuona mwili wa mtu mzima mweupe mwenye asili ya Kiarabu ambaye baadaye jana jioni ndugu waliutambua kuwa ni mwili wa Ali Mohamed Kibao ukiwa na majeraha. Itakumbukwa Septemba 7, 2024 katibu mkuu wa Chadema John Mnyika aliongea na waandishi wa habari na kusema Kibao alikamatwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni askari polisi eneo la Tegeta baada ya gari mbili za jeshi la polisi kuzuia basi la tashrifu lenye namba T 343 EEC lilokuwa amepanda kutoka Dar kwenda Tanga, kisha watu wenye silaha ikiwemo bunduki wakaondoka naye, ambako baadaye polisi kupitia kwa msemaji wake David Misime walisema wameiona taarifa hiyo na wameanza uchunguzi. Kufuatia tukio hilo kupitia ukurasa wa Instagram lakini pia ukurasa wa X, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuchapisha chapisho na akaweza kuandika hivi, mimi nitaenda kunukuu. Kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Bwana Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya mzee Kibao, ndugu jamaa na marafiki. Nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali inayoongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Hiyo ndiyo kauli aliweza kuitoa Mama Samia Suluhu Hassan mara baada ya kifo hicho cha msaidizi wa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kabla ya umauti wake, Ali Kibao aliwahi kuwa afisa wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, akastaafu na kujiunga na CCM. Baadaye akachaguliwa kuwa katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Tanga wakati wa Rais mstaafu Kikwete, na baadaye alijiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunasema Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina la Bwana lihimidiwe. Unaweza ukaacha maoni yako hapo chini na kutuambia umepokeaje taarifa hizi, lakini pia nini maoni yako kwa haya yanayoendelea nchini mwetu. Mimi ni Ray Kavishe na hii ni Dream Online TV.